Katika wenye udhuru ambao sheria ya Kiislamu inazingatia kwamba ni udhuru unamfanya mtu asiweze kufunga ni maradhi. Kwa tutazungumzia suala la maradhi, kadhalika kuna suala la safari, msafiri, ndio suala linalofuatia baada ya maradhi. Sasa katika jambo la maradhi au almarid, kuna mambo muhimu ya kuizingatia. Kwanza, hali za mgonjwa. Hali za mgonjwa. Je, ni mgonjwa yupi anatakiwa afungue? Wanasema wanawachuoni, hapa imenukuliwa kauli ya Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake kwamba lilmaridhi halatan, mgonjwa ana hali mbili. Ihdahuma, moja ya hali hizo mbili, moja yao alla yutiqa as-sawma bihali, ni kuto kuweza kufunga kwa hali yoyote ile. Kiambiwa funga hawezi, fa alayhi alfitru wujuban, itamlazimu yeye kufungua kwa wajibu. Sheria itamwajibisha afungue maadamu hawezi kufunga kwa sababu ya maradhi aliyonayo. Hali ya pili ni mtu kuwa anaweza kufunga pamoja na kwamba ni mgonjwa, lakini anaweza kufunga, lakini akifunga kuna madhara anayoyapata au kuna tabu na dhiki anayoipata. Anafunga kwa dhiki sana, anafunga kwa tabu, kwa sababu ni mgonjwa, anajitahidi kufunga, lakini akifunga saumu inakuwa ina tabu kwake yeye, si kama vile alipokuwa mzima. Kuna madhara anayoyapata, ima kuna tabu au kuna madhara anayoyapata. Haya ni mambo mawili tofauti. Madhara ni kama vile kuwa maradhi yanaongezeka, au madhara inaweza ikawa akawa anachelewa kupona. Kwa kufunga kwake atachelewa kupona, pengine utaratibu wa dozi aliyokuwa nayo utavurugika. Kwa hiyo kuna madhara yanaweza kujitokeza, ima kwa kuzidi maradhi au kwa kuchelewa kupona, au zaidi ya hapo, ikawa jambo ni kubwa zaidi ya hivyo kwa sababu ya kufunga kwake. Au hakuna madhara yoyote, lakini anataabika sana, kama ni kiu kinakuwa kinazidi mara mbili yake pengine, kwa sababu ya maradhi aliyonayo. Nguvu zinapungua zaidi kwa sababu ya kufunga kwake kutokana na maradhi aliyonayo. Fahadha yustahabu lahu alfitr, huyu inakuwa ni mustahabu, iliyo sunna na iliyopendeza zaidi kwake yeye ni kufungua. Wala yasumu illa jahilu, katika hali kama hii hafungi ila mjinga. Mtu mwenye maarifa yake hawezi kufunga, kwa sababu sheria tayari imempa nafasi ya kufungua. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, yule aliyekuwa mgonjwa katika nyinyi, yule aliyekuwa miongoni mwenu nyinyi ni mgonjwa au yuko safarini, basi atafungua kisha atalipa katika masiku mengine. Kwa hiyo fursa kashapewa, kwa nini ajitaabishe nafsi yake? Kuna mwingine anaona kwa kufanya hivyo ndio anazidi zaidi ucha Mungu, anakuwa taqi. Na haya ni makosa. Kwa hiyo hizo ndio hali mbili za maradhi. Hali ya kwanza ni wajibu kwenye maradhi hayo, ni wajibu kwake kufungua na haitafaa kufunga, na maana kama atafunga atapata madhambi. Na hali ya pili tuliyoitaja Ni sunna kwake yeye kufungua, na akifanya hivi kinyume na hivyo itakuwa ni jahili yake mwenyewe. Bila shaka hilo limedhibitiwa. Ni maradhi gani ambayo mtu ataruhusiwa kufungua? Yaani ipi kidhibiti, yani dhabit? Kama kidhibiti Kiswahili mara nyingi wanatumia kidhibiti kama ushahidi, yaani kitu chenye kudhibiti kiwango cha maradhi anakusudia mimi. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala pia ameelezea kwamba sharti ya kuhalalishwa kufungua mwenye maradhi ni kupatwa na tabu wakati wa kufunga, hawezi kuhimili yale maradhi alionayo. Kama atafunga basi atapata tabu. Kama umwa na jino basi akifunga litaongezeka zaidi mathalan. Huu ni mfano natoa. Wakati huo ataambiwa amepewa ruksa. Ama maradhi madogo ambayo hamletei tabu yoyote, kwa dhahiri yake ni kwamba haitafaa kwake yeye kufungua, kwa mujibu wa maelezo ya Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala. Yeye anasema bila khilaf kwetu sisi, bila khilafin indana khilafan li ahli dhahir, kinyume na ahli dhahiri. Wao wanasema hata mtu akiumia kidole kidogo tu basi ni mgonjwa, atakiwa ni ruhusa kufungua. Kile kinachoitwa maradhi kwa wao yafaa kufungua, lakini kwa Mashafiia anasema kwamba ni maradhi ambayo yatamtia mtu dhiki akiwa nayo, alafu akisema afunge inakuwa ni dhiki kwake yeye, basi atapewa ruksa. Ama maradhi ambayo hajafikia kiwango hicho, basi hatafungua. Na hayo ndio ambayo msimamo huo ndio msimamo wa Hanabila, yani wafuasi wa Imam Ahmad bin Hanbal na wafuasi wa Maliki, Malikia yani na wengineo. Lakini wengine wanaona tofauti kama tulivyoeleza, na usahihi ni kwamba maradhi ambayo yanatia dhiki, mtu kama atafunga atapata dhiki, kwa sababu lengo ni kufanyiwa takhfifu na kuondolewa uzito mtu katika kutekeleza ibada. Basi ruhusa hii imeletwa kwa ajili ya kuondoa takhfifu, kuleta takhfifu na kuondoa uzito, mtu asipate dhiki wakati wa kutekeleza ibada. Sasa kama hakuna dhiki anayopata, afungua kwa lipi? Kwa kauli iliyo sahihi ni kwamba maradhi yenye kutia dhiki na kutia mashaka, kutia uzito, hiyo maradhi hayo yatakuwa ni sababu ya yeye kuruhusiwa kufungua. Swala jingine ni kuhusiana na mgonjwa ambaye hatarajiwi kupona, mgonjwa ambaye la yurja buruhu, hakutarajiwi kupona kwake, kwa sababu wagonjwa wanatofautiana. Unaweza kumtazama mgonjwa kwa macho tu ukaona kwamba huyu haponi maradhi alionayo, na wengine kwa ripoti ya kidaktari inaonyesha kwamba huyu haponi, kwa hiyo ana uzito wa maradhi ambayo hayatarajiwi kupona. Afana Allahu wa iyyakum. Nini hukumu yake? Kwa sababu kama tunatarajia atapona, sheria itamwambia kwamba ajalipe siku nyingine atakayopona. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Sasa huyu hatarajii kwamba atapona, je, ataachiwa ale tu siku zote au kuna utaratibu gani? Almaridhu alladhi la yurja bur'uhu hukmuhu ka hukmi ash-shaykh al-ajiz an as-siyam bila khilaf. Mgonjwa ambaye hatarajiwi kupona, hukumu yake ni hukumu ya mzee, mtu mzima anayeshindwa kufunga, kwa sababu kuna watu wazima, kuna umri mtu akifika hawezi kufunga, hawezi kuhimili njaa wala hawezi kuhimili kiu. Saumu inakuwa ni nzito kwake yeye, ni dhiki. Ndani ya masaa manne matano anakuwa taabani, anaweza kuzimia bila kupata chakula.
Sasa mgonjwa aliyekuwa katika hali ambayo haitarajiwi kupona na maradhi yake ni makubwa, anaambiwa kwamba hukumu yake ni hukumu ya mzee. Haya, hukumu ya mzee ni ipi? Kwa itabidi tujue hukumu ya mzee, mtu mzima, awe wa kiume au wa kike, الشيخ الكبير الفاني au العجوز, ni nini hukumu yake? Tutahitaji hapo mbeleni insha Allah. Suala jingine linalokuja hapa, tayari tutakaposema kwamba mgonjwa ambaye hatarajii kupona katika maradhi yake, tukamwambia kwamba hukumu yake ni hukumu ya mzee aliyeshindwa kufunga. Kisha baada ya muda fulani, pengine baada ya miaka miwili, miaka mitatu, akaweza kufunga. Suali linalokuja hapo, je, atalazimika kulipa saumu zilizopita? Kwa sababu mzee, mtu mzima ambaye hawezi kufunga, haambiwi kwamba alipe. Kwa hukumu tutakayoitaja huko mbeleni kwamba anatakiwa alishe maskini, ikiwa yeye ataweza yeye au jamaa zake watamtolea kulisha maskini. Sasa tukishampa huyu mgonjwa ambaye hatarajiwi kupona hukumu ya mzee kwamba alishe maskini, je, ikitokea mathalan akaweza kufunga, atatakiwa alipe? Naelewa swali. Na hizi ni hali zinazotokea, watu wakakadiria huyu haponi bwana. Sasa itakuwaje mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, yupo tu na maradhi yuko nayo, tumekata tamaa kwamba haponi. Kwa hiyo saumu zote zinazokuja Ramadhani zote, jamaa zake au yeye mwenyewe kutokana na mali alionayo analishiwa maskini. Pengine mwaka wa nne huko wa tano, Allah akaonyesha kudra zake na uwezo wake, yule mgonjwa ambaye tulitarajia kwamba haponi, maradhi alionayo hayaponi, akapona, akapata nafuu na akawa anao uwezo wa kufunga. Je, tutamwambia sasa lipa zile saumu zilizopita au ndio basi imekwisha? Ndio swali lililopo. Kuna wajihi mbili za baadhi ya wanawachuoni. Kauli iliyo na nguvu zaidi ni kwamba atalazimika kulipa, kwa sababu kulisha chakula kulikuwa ni badala ya kukata tamaa, lakini kumeondoka kule kukata tamaa. Na ukiangalia aya imetoa fursa kwa ambaye hawezi kufunga kwa sababu ya maradhi au amepewa ruksa ya safari, amepata ruksa akapata kwa sababu ya safari, aje alipe siku nyingine. Kwa hiyo na huyu naye atalipa siku nyingine ambazo atakuwa amepata uwezo, atalipa. Hili ndilo ambalo limetiliwa nguvu na baadhi ya wanawachuoni. Mtu ameamka asubuhi, amelala mzima, akaamka mzima, katikati ya mchana akaanza na maradhi. Je, atafungua au ataambiwa maadamu ulianza na nia ya saum basi endelea nayo? Aljawab ni kwamba ataruhusiwa kufungua, na hili halina khilafu, atafungua tu, kwa sababu aya pia inaruhusu yeye. Je, mgonjwa atakapohimili yeye mwenyewe akaona kwamba wacha nifunge hivyo hivyo, sitaki kulipa madeni, anayo maradhi na ruksa tayari yuko nayo, lakini akaona ngoja nijikaze nifunge. Swali linakuja, je, saumu yake itasihi? Ndio swali. Kwa hivyo kauli iliyo na nguvu ni kwamba saumu itasihi na itakuwa imekamilika, lakini baadhi ya wanachuoni wanaona kwamba saumu yake haitoshelezi, Yaani hata kama atafunga saumu haisihi. Ibn Hazm anasema hivi, maadamu mgonjwa na saumu kwake yeye ina mashaka, ni nzito, na ashapewa ruhusa kwamba fungua, yeye akajitia kimbelembele akafunga, naweza kutumia lugha hiyo, Ibn Hazm anaona kwamba saumu yake itosheleze, haifai. Na hiyo ni kinyume na sawa. Sawa sawa ni kwamba saumu itasihi, lakini la yasumu illa jahilun, kama anavyosema Imam al-Qurtubi. Swala jingine, haya yote tunasema nafasi za maswali, mtu anaweza kuuliza maswali ndani ya Ramadhani. Mtu ni mgonjwa, maradhi ambayo yana kiwango cha kuonyesha kwamba huyu ni ruhusa kwake yeye kufungua. Kwa maradhi aliyonayo ruhusa kufungua, akafungua akawa hafungi, lakini akakumbuka, na somu yangu mimi ya nadhiri niliiweka sijaifunga, ngoja niifunge ndani ya huu mwezi wa Ramadhani. Hii Ramadhani siifunge kwa sababu nipewa ruhusa nifungue. Umeelewa? Kuna somo nyingine ikaikumbuka, hii isharuhusiwa sifungi mwenyewe, lakini kuna somo fulani hivi naifunga mimi, au nafunga sunna wa Jumatatu na Alhamisi ndani ya Ramadhani, si nimeruhusiwa wala kula. Akajikusanya kusanya akawa afunga sunna ndani ya Ramadhani. Itafaa kwake? Jumhurul ulama kwa kauli moja anasema, kwa kauli Imam Ahmad na Shafi na Malik na Abu Hanifa na wengineo rahmatullahi alaihim, haijuzu kwake yeye kufanya hivyo, kwa sababu kufungua kulihalalishwa kwake yeye kwa kupewa ruksa kwa lengo la kupewa takhfifu. Kwa hiyo kama hataki takhfifu kwenye nafsi yake, atalazimika kuileta asli, saumu ya asli. Kwa hiyo akinuia saumu nyingine isiyokuwa Ramadhani ndani ya mwezi wa Ramadhani, saumu yake hiyo haitasihi. Kumeweza kufunga, funga basi, funga Ramadhani. Hivi ndivyo wanavyoeleza wanawachuoni. Swala jingine, mtu si mgonjwa, ana afya yake timamu kabisa, lakini saumu siku hiyo imemkolea sana, kwa sababu kazi ngumu aliyoifanya, pengine kazi za kuchimba mitaro, kuchimba mashimo, kupiga matuta, kukata magogo na kazi nyingine ngumu ngumu. Amezifanya kazi hizo mchana kutwa kwa nguvu kwelikweli, mpaka yafika saa 7 saa 8 yuko hoi, macho yabadilika kabisa, usipomwangalia atakufa huyo. Saumu imemzidia, ghalabahu aljuu walatash, njaa imemzidia na kiu. Je, ataruhusiwa kufungua? Maana hapa ametajwa mgonjwa na msafiri, faman kana minkum maridan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhar, yule aliyekuwa katika nyinyi ni mgonjwa au yuko safarini, basi atafungua na kulipa ni katika siku nyingine. Sasa je, huyu naye taabani, tumwangalie, tumwona ndugu zetu hapa huyu na saumu, tumwambie afunge, endelee hivi, jikaze bwana, jikaze bwana, au mwagieni maji, amwagiwa maji ili apate nguvu. Au tumwambie basi bwana, fungua bwana leo. Alimamu Nawawi rahimahullahu taala anasema qala ashabuna wa ghairuhum, wamesema wenzetu sisi katika madhhabu ya Shafi'i na wengineo, man ghalabahu aljuu walatash wa khafa alhalaka lazimahu alfitr, yule ambaye kumemzidia yeye, imemzidia yeye njaa na kiu kimemzidia yeye, na akaogopea kuangamia kwamba atakufa au atapata maradhi mazito, kutamlazimu yeye kufungua, ni lazima afungue.
Wa in kana sahihan muqima, hata kama akiwa na afya njema, ni mzima tena mkazi wa mji, kwa sababu wala taqtulu wala tulqu biaidikum ila tahluka, kadhalika wala taqtulu anfusakum, msiingize mikono yenu wenyewe kwenye maangamivu. Sasa kila mtu kila siku labda yamtokea mtu aliye fanya kazi ya nguvu, ukifika saa ngapi tayari taabani, fungua bwana, kesho tena fanya hivyo hivyo. Tutamwambia asifanye kazi, tutamwambia asifunge. Sheria imemruhusu huyu aliyezidiwa katika hali hii tuliyoitaja afungue, na itamlazimu kuja kulipa siku nyingine kama vile alivyokuwa mgonjwa.